Soma mtumishi Isaya 1:17.
Jifunzeni kutenda mema, tendeni haki, ondoweni udhalimu, walindeni yatima, teteeni haki za wajane.
Teteeni haki za kina nani? Za wajane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wakati mtumishi au aliua au alifanyia nini mumewe, kikubwa ni kwamba Bwana bado anapeana nafasi kwa watenda dhambi kufanya nini? Kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu iko kwa mikono ya nani? Ya Bwana mwenyewe. Amen. Biblia inasema katika Mithali kwamba yeyote anayesaidia asiyejiweza au maskini anafanya nini?
Anamkopesha Mungu.
Anamkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na Mungu atamlipa katika shida yake. Amen. Mtumishi Nelson, nakuja kwako baada ya Profesa Ken.
Watumishi wa Mungu, unapoendelea kuwa katika familia ya Mungu na kuwa na juhudi za kujua Mungu, utakuja kugundua ya kwamba tuna Mungu wa kushangaza sana. Kando na yeye kutushangaza na mambo makuu, miujiza, ishara na maajabu, anaweza kushangaa vile anavyo handle cases zingine. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ameguzia wakati Yesu anasema wanamlaumu kwa kukaa na wenye dhambi. Akasema wagonjwa ndio wanahitaji tabibu, daktari. Na Mungu anatushangaza kwa namna hii. Unaweza kuta mtu amefanya dhambi ingine mpaka katika macho yetu inabidi tumhukumu kwa jinsi tunavyopenda. Lakini Mungu amemuhifadhi, amemweka, amenona, ana afya nzuri, mambo inamwendelea tu vizuri. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 17:25. Matendo ya Mitume 17:25, sehemu ya mwisho.
Wala hatumikiwi kwa mikono ya watu, kana kwamba anahitaji chochote kile, kwa maana yeye mwenyewe ndiye anayewapa watu uhai, anawawezesha kupumua na kuwapa kila kitu.
Yeye mwenyewe ndiye anayewapa watu uhai. Hata hii mvua inanyesha namna hii vile inanyesha, inashangaza sana. Mtu anaweza kuwa alimuua mtu usiku uliopita na bado mvua inanyesha kwa shamba yake. Hata ameua saa hii na mvua inanyesha kwa shamba yake. Anaenda kutafuta riziki anaipata. Aha. Basi nimalizie hivi. Mtumishi wa Mungu Musa wakati alipokuwa ameitwa na Mungu katika namna yake ya kuendelea ili aandaliwe kabisa aende kuwatoa Wamisri katika utumwa, Musa akaua. Mungu hakuachana na yeye. Amen. Hatusemi kwamba tunahalalisha kuua. Hapana. Amen. Biblia inasema tutende dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. La hasha. Anaendelea kumtumia. Nimalizie na huyu Sauli. Sauli ameua watu mpaka Mungu mwenyewe anamuuliza, kwa nini unanitesa? Lakini ni mwanaume baadaye ndiye ameweka alama katika Biblia. Saa hii tunajifunza kwake na maneno ambayo aliandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mpaka saa hii inatuacha mdomo wazi. Ili Timotheo ni yeye bado. Mungu wetu ni Mungu tu katika nafasi yake. Ndio maana maandiko yanasema mawazo yake na yetu inatofautiana na njia zake na zetu tofauti. Ni kama vile ilivyo dunia na mbinguni. Wakati mimi nahukumu mtu, hata saa zingine tunakosea watumishi wa Mungu. Unaweza kuwa unahukumu mtu kwa makosa yake ya jana ama ya wiki jana, kumbe alitengeneza na Mungu usiku uliopita. Kumbe usiku uliopita walikuwa na Mungu, na wewe bado unamuonyoshea kidole kwa makosa yake. Kwa hivyo, kwa kumalizia, watumishi wa Mungu, tuwe na upande wa tuepukane na kuhukumu sana. Amen. Kwa sababu anayelipiza kisasi katika Waebrania, kisasi ni cha Mungu, sio chetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Katika kusaidia Usaidie tu pasipo kuangalia amefanyia nini mwenzake, ila unaona chenye baadaye anaweza kuwa nani kwenye kwa. Hebu niulize, Wakristo waliokuwa wanauawa walikuwa wanaomba Paulo afanyeje? Saul akuweje? Walikuwa wanaomba na kufunga ili Saul afanyeje? Nini kifanyike? Walikuwa wanaomba, mimi nashuku walikuwa wanaomba, ndio walikuwa wanasema tenda nao.
Okay, Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni fundisho nzuri ambalo askofu ameuliza. Jambo ambalo linatuchallenge sisi watakatifu ni kwamba Mungu tunayemjua ni tofauti sana na Mungu mwenye ako kwa Biblia ambaye yuko mbinguni pia. Unajua hivyo? Yaani watu wa dini sisi tunaelewa Mungu mwingine tofauti, sio yule mwenye ako kwenye Biblia na yuko kule mbinguni. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni huyu na ambaye ameandikwa kwenye Biblia ni Mungu tofauti sana na yule ambaye tunamhubiri. Tukiangalia katika waraka wa kwanza wa Petro 3:18, yaani inasemekana kwamba yeye ambaye ni mwenye haki, Kristo mwenyewe. Pengine msomaji kama anaweza pata mahali pale akaweza kutusomea. Na huyu Mungu ambaye iwapo tutaachana na huyu Mungu ambaye sisi tunajua na tumuhubiri huyu ambaye yuko kwenye maandiko na yule ambaye yuko mbinguni, natumai vitu vitakuwa rahisi sana.
Mtumishi, waraka wa kwanza sura ya ngapi?
Ya 3:18
3. Anasema kwamba
kuanzia 16.
lakini fanyeni hivyo kwa upole na heshima, muwe na dhamiri njema, kusudi mnapotukanwa wale wanaosema ubaya juu yenu, juu ya mwenendo wenu mwema kama Kristo, waone aibu. Maana ni afadhali kuteseka kwa sababu ya kutenda mema, kama Mungu akipenda, kuliko kuteseka kwa sababu ya kutenda uovu. Kwa maana Kristo mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, alikufa mara moja tu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumishi, Kristo kukufa kwake, yaani kinachokufanya wewe mpaka saa hizi uko hapa, ulisamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Yaani ulisamehewa dhambi ndiposa uko hapa. Kwa hivyo kitu ambacho sisi tunatakana tukaweze kukijua, nataka kukuuliza askofu, kuna mtu ambaye ni jambazi, sawa sawa, yule ambaye tunajua wazi ya kwamba hataenda mbinguni, na kuna askofu mwingine na ni msherati. Askofu msherati ataenda mbinguni kwa sababu yeye ni askofu, ama mbingu ataikosa? Mbona aikose?
Naomba nijibu kwa sababu umeniuliza. Samahani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kama tunafundishana maneno ya Mungu, tunyooshe maelezo kwenye Biblia. Biblia ambayo nilitaka mnijibu, awe na umri wa miaka 60, awe amewaosha watakatifu miguu, yale yalikuwa ni mengineyo, awe amelea watoto wake, awe ameolewa na mume mmoja, awe na sifa zifuatazo. Mbona hayo tumeacha, tunataka huku? Si tunyooshe hapo, kila mtu atoke amenyooka.
Okay, asante.
Hivi hii si ndio Biblia sasa?
Asante. Lakini kwa ufupi tunasema tu ya kwamba huyo mtu huenda aliua mume na akasamehewa siku yenyewe, sawa sawa.
Huko hama, nyoosha hili.
Kwa hivyo huyo msamaha kwa huyo mjane upo, wewe Mungu akikusudia umsaidie, saidia yeye. Lakini kwa miaka tumeambiwa ni miaka 60, na Mungu ni Mungu wa wajane na hajaeleza ni wajane wa miaka ngapi.
Ameeleza 60.
Hapo sawa, wa miaka 60 sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, wewe ukienda usimsaidie, sisi tutafanya vile Roho anatusaidia tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona mtumishi alitaka jibu hilo. Sasa jibu lako ni kwamba mtumishi, usisaidie yeyote ambaye hayuko miaka 60, usisaidie yeyote ambaye hakunawisha mitume miguu, usisaidie yeyote ambaye hayo maandiko yameeleza. Lakini sisi tunafuata kutoka katika Torati. Kutoka Torati, hawa walikuwa wanafanyeje? Walikuwa wanafanyeje? Tuanze na Kumbukumbu la Torati 10:18. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuwaache. Ameamua kuishi maisha maadilifu, ameamua kuishi maisha matakatifu baada ya mumewe kufa na hajafikisha umri wa miaka 60, utamshaurije? Sisi tumekuwa na kesi kama hiyo.
Mimi nasema
Mwanamke akachukua pete ya mumewe na akasema, nilivyovaa hii sitaoleka tena, na akaweka ahadi, akaweka Mimi na Bwana Mungu wangu. Sisi tukasema sasa tutafanyeje? Siku moja tukaenda siku 4 hana chakula, tukiwa tunafuata hilo andiko kwa sababu hajafikisha miaka 60. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tano yeye na mtoto wake mchanga ambaye ni yatima, siku ya tano anakufa njaa kwa sababu andiko linasema miaka mingapi? 60. Siku ya sita kwa sababu ya miaka 60 yuko karibu kufanya nini? Kufa njaa. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kanisa la Kristo, tungefanyeje? Tungefanyeje watumishi? Tungeacha afe? Ila anasema kama kwa kweli mnampenda Mungu, nisaidieni na kufa njaa. Siku ya kwanza tukamwambia hujafikisha miaka mingapi? 60. Hela tunayo ndio hii, chakula tunacho, ila shida ni kwamba hujafikisha miaka mingapi? 60. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya saba akashindwa na mtoto, na mwishowe akafanya nini? Akafariki. Haleluya. Kwa sababu hajafikisha miaka mingapi? Miaka 60. Unaona hilo ni sahihi mtumishi?
Nijibu.
Eh?
Nijibu.
Hiyo ni sahihi?
Asante mwalimu, naomba nijibu.
Jibu mzee.
Umetufundisha wewe na umetukamatisha wewe na andiko tulishike na sawa na tusipinde.
Kristo Yesu ametufundisha mzee wangu.
Sasa kama Mungu amekusudia afe kwa hali hiyo, kwani wewe ni nani unayezuia kifo yake? Si waacha afe, sisi tunataka wa miaka 60 ambaye Biblia imesema tutembee na maandiko.
Sawa, tumeelewa moyo wako ulivyo mtumishi wa Mungu.
Sio wangu, tunafuata Biblia.
Na tumeelewa, yani tumeelewa vile unaweza tumia maandiko kusababisha kitu fulani kiende vile unaenda, sio vile Mungu anaenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nashuku maswali mengine tunauliza kutega. Ukweli ni kwamba sisi hatupakui. Sisi kama shirika, mjane bora amepatikana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya. Mjane amepatikana, asife njaa. Tunafuata maandiko mengi. Soma mtumishi wa Mungu, Kumbukumbu la Torati 10:18. Biblia inasema nini?
Inasema kwamba humfanyia haki yatima na mjane, pia humpenda mgeni na kumpa chakula na nguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema tumfanye nini?
Humfanyia haki yatima na mjane, pia humpenda mgeni na kumpa chakula na nguo.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina.
Sasa mimi kwa sababu ya moyo nilionao siwezi nikamwacha afe kwa njia hiyo, kwa sababu kwamba hiyo ndiyo njia Mungu ameweka afe. Kwa nini kama amemweka huyo afe kwa njia hiyo, mbona Mungu akanielekeza kule nikafika kule? Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sawa, neno linasema hivyo, mtumishi, uko sahihi, tunakubaliana nalo, lakini kusema ukweli, mara nyingi Roho pia anatusaidia katika kupambanua mambo fulani, sio tu vile neno lilivyosema, inaweza kuwa na maana nyingine kwamba haya ndio maisha mjane anapaswa kuishi. Kwani mtu ambaye ni mjane au tuseme mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye ni muuaji, sio mjane sasa, sio yatima, hajaokoka, anaishi maisha ya dhambi, nikimpata hana chakula nisimsaidie? Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Watumishi, sikizeni, mimi nawashauri tu ya kwamba enda vile Roho wa Mungu atakuelekeza. Haleluya. Katika kutenda mema, enda vile nini Roho wa Mungu anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haswa kwenye kujali na kuangalia maslahi ya mayatima, enda vile Roho wa Mungu anafanya nini? Anakuelekeza. Ila hasira isikuelekeze, wala usitumie maandiko kuwachapa. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Usimzuie. Sisi tumeenda katika kiwango cha kusaidia hata mjane ambaye sasa amesema kwamba na mimi wakati ninangojea mume wa kunirithi nitafanyeje? Watumishi wa Mungu, nyinyi mnaishi karibu na mimi, kumnunulia chakula ni vibaya?
Nyosha fundisho nyosha kabisa uelewe.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kumtafutia kitu kidogo tu cha kumstiri, ararukiwe nguo kwa sababu amefiwa na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tusikizane hapa. Paulo anatengeneza kundi la watu watakaojali mayatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa condition kwa Timotheo kwamba mwanamke huyu awe amefikisha miaka hii. Kwa nini? Kwa sababu wachungaji wa sasa wanaweza wakasaidia mwanamke ambaye yuko chini ya hiyo miaka, aliyesema kwenye kikao cha matanga au mazishi, akasema Yesu Kristo ndiye atalinda hili boma langu. Unaona kesho yake mchungaji ndiye ako nje na tawe anapiga mswaki. Bwana Yesu asifiwe. So unashindwa, Yesu mwenye walisema ndio huyu. Sasa hiyo ndio shida mtumishi. Saidia na utoke. Tunasaidia na tunaondoka. Kwa nini? Awe na miaka mingapi, akifika sehemu ambayo Bwana atampa mtu wa kumtunza wakati huo, na mimi najitoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nasaidia tu pasipo kutarajia chochote. Mtumishi wa Mungu pale,